Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikukaribishe mtazamaji wangu wa TV yetu ya GLCM TV kwa mafundisho mazuri ya neno la Mungu, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu au TV yetu, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment pia. Na nataka nikukaribishe kuendelea na kujifunza maneno ya Mungu ya uzima, na kwa leo tunaendelea pia na somo letu ambalo linasema sifa za kanisa la kweli la Yesu Kristo. Sifa za kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini iliyo safi, sawasawa na andiko letu la msingi Yakobo 1:27. Sifa za kanisa la kweli la Yesu Kristo ni lipi? Na zipo sifa nyingi nimezisema na nimezifundisha, unaweza ukazipata kwenye chaneli yetu hii ya GLCM TV, na unaweza ukaziona huko ukazikuta nyingi na ukabarikiwa. Na sasa nataka niendelee na somo letu, lakini kabla ya kuendelea, acha nimwombe Mungu kwa ajili ya kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, na kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Sante kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa muda huu tena napokwenda kusema maneno ya uzima, kufundisha kwa njia ya mtandao. Baba, wabariki watazamaji hawa, mbariki mtazamaji huyu anayeangalia na kufuatilia kipindi hiki. Mungu kafungue fahamu zake na akili zake apate kuelewa. Sante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, utanibariki nami na kuniwezesha katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Basi nikukaribishe kwenye neno la Mungu la uzima ambalo nimesema tunaendelea na mafundisho yetu ya sifa za kanisa la kweli au dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, sawa sawa na ile Yakobo 1:27. Tumeangalia sifa nyingi sana na tutaendelea nazo, na unaweza ukaziona pia na wewe kwenye mtandao wetu, kwenye chaneli yetu ya GLCM TV. Na leo tunaendelea na sifa nyingine tena. Karibu sana. Na sifa tunaendelea nayo kwa leo, ili uweze kutambua hili ni kanisa la kweli la Yesu Kristo au kutambua hii ni dini ya kweli, ni kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli lazima watu wake wawe wanaamini katika ufufuo wa wafu na kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani kulichukua kanisa. Kwa sifa hii pia tunaendelea na tunaiangalia kwa siku ya leo ya kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli ya Yesu Kristo lazima iamini katika ufufuo wa wafu na kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani kulichukua kanisa. Kwa hiyo ni sifa ya muhimu sana, na tutaenda kuangalia katika Biblia na katika maandiko ya kwamba Yesu mwenyewe alizungumza ya kwamba anakuja kulichukua kanisa, na ushahidi upo katika maandiko wa kuthibitisha ya kwamba Yesu mwenyewe alisema, ninakwenda kwa Baba lakini kisha nitarudi kuwachukueni ili mahali alipo yeye na sisi tuwepo. Kwa hiyo na sisi kama kanisa la Mungu, ili tuwe kanisa la kweli la Yesu Kristo, lazima tuamini ya kwamba kufufuliwa kwa wafu, lazima tuamini katika ufufuo wa wafu, lakini lazima tuamini ya kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Tunaweza tukaangalia habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili au kurudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa katika Matendo ya Mitume ile sura, Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 9 na wa 11. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9 mpaka wa 11 nitasoma. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, Yesu alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hapa ilikuwa ni wakati Yesu amefufuka katika wafu. Biblia inazungumza ya kwamba akawaambia kutane na Galilaya, na walipokutana huko sasa Yesu akanyakuliwa na wingu, akachukuliwa kutoka machoni pao na wingu, na wao wakaanza kukaza macho kuangalia kule anakokwenda, na ndipo malaika wa Bwana akawa amewatokea akawaambia, enyi watu wa Galilaya, kwa nini mnakaza macho kuangalia juu? Huyu Yesu kwa jinsi mnavyomuona anakwenda zake mbinguni, kwa jinsi hiyo hiyo atakuja. Kwa hapa Biblia inatuonyesha kwamba Yesu kwa namna ile ile aliyechukuliwa na wingu na kupaa kwenda mbinguni, na kwa jinsi hiyo hiyo anakuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa na kulichukua kanisa. Na unaona tena Yesu mwenyewe anathibitisha Kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Bali basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi ninyi muwepo. Unaona, Yesu anazungumza habari za yeye kurudi, anazungumza habari za kwenda kwa Baba, lakini atarudi tena. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani mwa babangu mna makao mengi sana, kama sivyo ningaliwaambia, lakini naenda kwa baba yangu kuandalia makao, ili mahali mimi nilipo na ninyi muwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona Yesu mwenyewe anathibitisha ya kwamba atakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa lake, na sasa yuko anatuandalia makao, na bado kitambo tu kidogo huyu mwanaume Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Tuangalie katika Yohana ile sura ya 14:19 hapo hapo kwenye Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 19 anasema ya kwamba bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Nitarudia, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Unaona katika Yohana hii sura ya 14 hiyo hiyo ule mstari wa 19 anasema bado kitambo kidogo ninyi hamnioni, lakini ulimwengu hautaniona, lakini ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai na ninyi mtakuwa hai. Kwa Yesu anathibitisha ya kwamba yeye yuko hai, na kwa sababu yeye atakuwa hai na yuko hai, na sisi tunakuwa hai. Anathibitisha kwamba bado ni muda mdogo tu, ni muda mchache, Yesu mwenyewe anakuja. Lakini tunaweza tukaona pia uthibitisho wa Yesu kusema kwamba anakuja kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba tazama, iwaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7 anasema tazama, iwaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma watamuona. Huyu Yesu mwenyewe anathibitisha ya kwamba anakuja na mawingu kwa jinsi ile ile sawasawa na Matendo 1 ile 9 mpaka 11, kwa jinsi ile aliyochukuliwa kwenda mbinguni, na kwa jinsi hiyo hiyo ndio anayokuja. Anasema anakuja na mawingu na kila jicho litamuona, na hata waliomchoma watamuona, na watu wote wataomboleza kwa ajili yake. Kwa hiyo Yesu anathibitisha kwamba yeye anakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Lakini tunaweza tukaangalia pia kwenye Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 10. Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 10 mpaka 16. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 mpaka 16 nitasoma. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu mwenyewe anathibitisha ya kwamba anakuja upesi na ujira wake ukiwa pamoja naye mkononi, kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Kwa tuko kwenye kipindi ambacho wakati wote Yesu Kristo anakuja, na wewe kama unataka kumuona huyu Yesu lazima uzidi kujitakasa. Biblia inahasa na kuwasisitiza watakatifu wazidi kujitakasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunaweza tukaangalia kwenye Injili ya Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 17. Injili ya Yohana 11 na ule mstari wa 17. Tunaweza tukaangalia hapo ya kwamba Yesu mwenyewe ndio ufufuo na uzima. Huyu Yesu mwenyewe ndiye huo ufufuo na uzima. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 17 tutaangalia hapo mpaka wa 27. Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa Na watu, nitarudia, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona, Biblia inazungumza katika Injili ya Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 17 mpaka 27 habari za Martha na Mariamu. Habari za Martha baada ya kuenda kwa Yesu na kumpokea Yesu, wakati Yesu ameenda sasa, amepata taarifa za msiba wa Lazaro rafiki yake anayempenda. Wakati Martha anampokea na kumlaki, anamwambia kama Bwana ungalikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Lakini Yesu akamwambia ndugu yako ajafa, atafufuka. Na Yesu, Martha akasema ya kwamba anajua atafufuka katika ufufuo wa mwisho. Maana hata Martha mbali na kwamba hakuona watu wanafufuliwa, lakini aliamini kuna ufufuo wa wafu. Akasema najua atafufuka, lakini katika siku ya mwisho. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu ndiye huo ufufuo na uzima. Kwa hiyo kanisa la kweli lazima liamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu, lakini pia kuna kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, na yeye ndiye huo ufufuo. Kwa kama mtu hayuko ndani ya Kristo, habari za kufufuliwa katika uzima ule wa milele asahau. Maana Biblia inasema kuna wengine watafufuliwa kwa ajili ya kupata hukumu ya mwisho ya Mungu ya adhabu ya kwenye moto, lakini wako watakaofufuliwa kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu bado ni ufufuo, lakini Yesu anarudi. Na huo ni msingi mzuri sana wa kanisa la kweli la Yesu Kristo, ya kwamba lazima liamini katika ufufuo wa wafu na katika kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini katika Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 21, Yohana 5:21, katika Injili ya Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 21 nitasoma mpaka 29. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 21. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 29, neno la Mungu linasema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Nitasoma na mstari wa 28, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja. Nasema Biblia, saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo Biblia yenyewe inathibitisha habari ya ufufuo, lakini inathibitisha pia ya kwamba ufufuo kuna kufufuliwa kwa ajili ya hukumu ya Mungu, lakini kuna kufufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Biblia inasema ya kwamba haya ni maneno ya Yesu mwenyewe akizungumza, anasema saa yaja, ni sadiki muamini ya kwamba wafu walioko makaburini wataisikia sauti, na wakisha kuisikia sauti watatoka makaburini mwao, na wakisha kutoka kutakuwa na mambo mawili yatakayofanyika. Wako watakaofufuliwa kwa ajili ya kuenda kwenye hukumu ya Mungu katika moto wa milele, lakini wako watakaofufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima kama kanisa ambalo ni la kweli au dini ya kweli iamini katika ufufuo wa wafu. Maana leo kuna imani nyingi na kuna dini nyingi ambazo Haziamini katika ufufuo wa wafu, haziamini katika unyakuo, haziamini katika kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na wengine wanasema mbona ni miaka mingi imepita tangu Yesu amesema atarudi, mbona mpaka leo hajarudi? Nataka nikwambie kuvumilia kwake na kusubiri wewe tu ambaye unanitazama, ukisha kutubu na kuungama, maana amesema kwenye Mathayo ya kwamba sharti habari njema za Injili zihubiriwe kila mahali kuwa ushuhuda. Yamkini ilikuwa unasubiriwa wewe usikie mafundisho haya ya kwamba ukisha kusikia na kuokolewa, huenda Yesu anaweza akarudi, maana utakuwa umekwisha kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini bado Biblia inatuthibitishia ya kwamba kuna ufufuo wa wafu na kuna unyakuo wa kanisa, lakini pia kuna kurudi kwa Yesu Kristo. Tunaweza tukaangalia kwenye Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 11 mpaka wa 15. Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 11 mpaka wa 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bado Biblia inathibitisha habari za kufufuliwa kwa wafu na kwa habari ya hukumu ya Mungu, lakini kitakachokusaidia kuepuka ghadhabu na hukumu ya Mungu ni kuhakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, sawasawa na hii Ufunuo 20:15 ya kwamba iwapo mtu alionekana hakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, alitupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo tuko mahali hapa kueleza habari za kweli ya kwamba ufufuo wa wafu upo na habari ya hukumu ya Mungu ni ya kweli, maana ziko imani na yako makanisa na ziko dini ambazo haziamini katika hukumu ya Mungu, zinaamini ya kwamba mtu akifa habari zake zimeishia hapo. Lakini nataka nikwambie, ukishakufa habari hazijaishia hapo, bado kuna ulimwengu unaoanza mwingine ambao ni wa umilele, ambao lazima ujiandae sasa kwa ajili ya kukabili ulimwengu ujao. Maana tiketi yako ni kuhakikisha una huyu Yesu. Tiketi yako ni kuhakikisha umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tiketi yako ni kuhakikisha uko katika kanisa sahihi ambalo linahubiri injili sahihi, ambalo linafundisha mafundisho sahihi yapatanayo na uzima wa milele. Ukiwa katika kanisa hilo au ukiwa katika dini hiyo, unakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Lakini kama uko katika kanisa ambalo haliamini katika ufufuo wa wafu, haliamini katika kurudi kwa Yesu mara ya pili, haliamini katika hukumu ya Mungu na adhabu ya Mungu ambayo iko karibu kujia ulimwengu huu, nataka nikushauri tu mahali hapo utoke, maana mahali hapo sio sahihi na mahali hapo unapotea. Lakini tunaweza tukaangalia kwenye Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17. Nitasoma neno la Mungu linasema 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Biblia bado inazidi kuzungumza na kueleza habari za unyakuo na ufufuo wa wafu.
Mtume Paulo analiandikia kanisa la Tesalonika, anazungumza kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo na kwa habari ya unyakuo na kwa habari ya ufufuo wa wafu. Anasema sisi tulio hai hatutawatangulia waliokwisha kulala katika Kristo Yesu. Wakati wa parapanda ya Bwana itakapolia, parapanda ya kulinyakua kanisa, Biblia inazungumza ya kwamba waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai, Biblia inasema tutabadilishwa ili tufanane naye, tuvae miili ya mbinguni, na kisha baada hapo tutakuwa na Bwana. Unaona, Biblia bado inazidi kuzungumza na kuonyesha uhakika ya kwamba huyu Yesu atakuja. Tena inasema atakuja na parapanda na malaika mkuu na parapanda kuu ya Bwana. Atakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa lake na kuwachukua watu wake, na hata waliokufa katika Kristo Yesu, waliolala katika Kristo Yesu, Biblia inasema ya kwamba watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza. Na unaweza ukaona ya kwamba katika Timotheo 4, katika Timotheo wa pili 4, katika Timotheo wa pili ile sura ya 4, tukianzia huo mstari wa 5, tukianzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mtumishi wa Mungu Paulo, wakati anaelekea mwisho kabisa wa safari yake ya utumishi, akiwa huko Rumi, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na kisha baada ya hapo naitegemea taji kabisa ambayo Bwana Mungu wangu atanipa, Bwana mtukufu mwenye uweza na enzi atanipa. Anasema wala sio mimi tu, bali na wote waliomwamini yeye. Kwa hiyo tunalo tumaini, na mahali fulani Paulo akaandika akasema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida, lakini hasa ukiwa ni Mkristo kweli kweli. Kwa hiyo na hata kwenye Ufunuo ile sura ya 14, ile Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba heri wafu wafao katika Kristo Yesu tangu sasa. Heri wafu wafao katika Kristo Yesu tangu sasa. Katika Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 13. Kwa hiyo bado Biblia inathibitisha na kuonyesha ya kwamba kuna ufufuo wa wafu, kuna unyakuo wa kanisa, lakini kuna kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Lakini watu wanaweza wakajiuliza ya kwamba wafu wafufuliwaje? Maana mtu tayari amekwisha kufa, na mwingine kafa kwa ajali mbaya, mwingine kafa kwa moto, kachomwa moto, mwingine kafa kwa namna mbalimbali, kaliwa na wanyama. Maana katika mateso ya kanisa la kwanza wakati wa Domitian na makaisaria wengine walikuwa wakiwatesa mitume na watumishi wa Mungu hata kwa kuwachoma moto, kwa kuwatupa kwenye wanyama wakali waweze kuliwa na wanyama wafe. Lakini Biblia inazungumza ya kwamba bado watafufuliwa katika miili ya utukufu. Kwa hiyo haijalishi mtu atakufaje, haijalishi unakufa kwa namna gani, haijalishi umepotea katika mazingira yasiyojulikana, lakini bado kuna siku utasogea kwenye hukumu ya Mungu, na katika hukumu ya Mungu kutoa hesabu ya maisha yako. Na mtu anaweza akauliza wafu wanafufuliwaje? Tumeona kwenye ile Ufunuo sura 20 ya kwamba bahari ikawatoa wafu, watu waliokufa kwenye bahari, watu waliokufa kwenye kuzama, na wengine hawakuwapata hata ndugu zao, watu waliokufa kwa ajali mbalimbali, aidha za moto, wameungua wakaisha. Lakini bado Biblia inazungumza ya kwamba kila mahali ambako mtu alikufa na akapotelea, lazima patamtoa yule mtu mahali pale. Kila mahali alipo atatoka hapo ili asimame mbele za Mungu katika hukumu ya Mungu. Mtu anaweza akauliza wafu wanafufuliwaje? Tuangalie Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15. Wafu wanafufuliwaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 15, tunaweza tukaangalia hapo tukajifunza kwa jinsi gani huo ufufuo unakuwa kwa watu ambao mwingine anafikiri mtu kafa vibaya kwa namna hii ataweza kufufuliwaje, lakini bado Biblia inatupa majibu na majibu mazuri ya kuthibitisha namna utakavyofufuliwa. Katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 35 mpaka 58, lakini nitasoma michache tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 nitasoma. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki isipokufa. Lakini nitaanzia huo mstari wa 50 pia. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, Ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Biblia inazungumza kwa habari ya kufufuliwa kwa wafu. Jinsi wanavyofufuliwa ni kwamba Paulo anatolea mfano wa mbegu. Anasema ili mbegu iweze kuota sharti izikwe, na ikizikwa huwa inaoza ndipo yote. Kwa sharti huu mwili wa kuharibika uvae kutokuharibika. Paulo anazungumza, anaeleza ya kwamba kama vile tulivyopokea mwili wa mwilini, kama tulivyopokea ule mwili wa kwanza wa Adamu ambao ni wa kuharibika, kadhalika tutapokea na mwili wa mbinguni usioharibika. Kwa hiyo sharti huu wenye kuharibika uvae kutokuharibika, na ule wa kuharibika ukishavaa kutokuharibika, basi tunastahimili kuishi milele, na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo wafu wanafufuliwa kwa ile miili ya kuharibika kuvaa kutokuharibika. Lazima ile miili ya kuharibika iondoke, na ndipo baada ya hapo tunapata miili mpya. Unachotaka kusema ni nini, mtu wa Mungu unanitazama na kunifuatilia, ya kwamba ishara na alama za kanisa la kweli la Kristo lazima liamini ya kwamba Yesu Kristo anarudi, lakini lazima liamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu. Kama uko katika kanisa ambalo haliamini katika kurudi kwa Yesu Kristo, haliamini katika ufufuo wa wafu, nataka tu nikwambie ya kwamba uko mahali ambapo sio sahihi. Kama uko kwenye dini ambayo haiamini kwa habari ya kiama na ufufuo wa wafu, haiamini kwa habari za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili kwa ajili ya kulichukua kanisa lake, nataka niseme tu ya kwamba hapo mahali ulipo sio mahali sahihi. Na naweza nikakushauri tu, tafuta kanisa ambalo lina hakika linathibitisha kwamba Yesu atarudi, kama alivyosema kwenye Ufunuo 22 ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kuiba na azidi kuiba, mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Kwa hiyo na ni kwako sasa, ni uamuzi kwako kuchagua wapi unataka uwe. Kama unataka kuendelea kuwa kwenye kanisa ambalo haliamini kwenye hukumu ya Mungu, endelea kuwa huko huko. Kama unataka kuendelea kuamini kuwa kwenye kanisa ambalo haliamini katika ufufuo wa wafu na haliamini katika kurudi kwa Yesu Kristo, endelea kuwa huko huko. Lakini habari njema ni hizi ya kwamba Yesu anarudi na ufufuo wa wafu upo, na siku moja utafufuliwa. Na hata kama Yesu atarudi sasa hivi huko katika mwili huo, lazima huo mwili ubadilishwe, uvae ule mwili wa mbinguni ambao utakwenda kwenye hukumu ya Mungu ya milele, kwa sababu huu mwili tuliovaa ni mwili wa kuharibika. Na kwa kusema hayo, nataka nikuombee. Nataka nikuombee mbele za Bwana, lakini usikose kipindi kinachofuata, maana bado kuna mwendelezo wa somo hili. Usikose kipindi kitakachofuata kizuri kwa ajili ya kujifunza hasa alama na ishara za kanisa la kweli au dini ya kweli ni ipi ambayo unatakiwa kuwepo katika kusanyiko hilo. Kwa hiyo nataka nikuombee sasa neema ya wokovu. Kama hujamwamini Yesu Kristo na kama umekuwa na mashaka na uko katika imani ambayo haiamini katika ufufuo wa wafu na kurudi kwa Yesu Kristo, kama uko katika imani hiyo na umefungwa katika imani hiyo, nataka nikuongoze kwa Bwana ukaikiri imani hii ambayo ni ya ufufuo wa wafu na ni imani ambayo ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, maana bado kitambo kidogo sana, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Ibrania 10:36-37, kwa maana kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye anarudi wala hata kawia. Huyu Yesu naye kwambia ya kwamba anakuja kulichukua kanisa lake, lakini fahamu ya kwamba huo mwili uliovaa ni mwili ambao sharti utabadilishwa, maana ni mwili wa uharibifu, ni mwili unaotoka kwenye uharibifu, lazima urudi kwenye uharibifu ili upokee mwili mpya. Na kama uko hapo sasa unanifuatilia na unataka kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili hata ukifa, kama Yesu alivyosema kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 5 ya kwamba yeye aishie na kuniamini mimi hata akifa ataishi, kama alivyomwambia Martha ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo, ya kwamba mtu akiishi na kuniamini mimi ataishi hata akifa. Kwa hiyo nataka nikuongoze na wewe uingie katika tumaini hilo, na sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tunalo tumaini la kufunuliwa kwake Yesu, na tukisha kuamini katika hilo tunaamini tuna uzima katika yeye. Sasa utafuatisha maneno haya ya wokovu kama unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukasema na ukafuatisha maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Ee Yesu, ninaamini ya kwamba ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Ee Yesu, ninaomba uniokoe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu ndani yangu, uyaongoze maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakiri na kuamini haya yote, amen. Kama umefuatisha sala hiyo, amini umeokoka, na unaweza ukatafuta kanisa ambalo linaamini katika ufufuo wa wafu na linaamini katika kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, na ukipata hilo kanisa abudu. Na kama una changamoto hujui namna ya kulipata hilo kanisa, lakini nimesema sifa nyingi na nimezisema kwenye vipindi vilivyopita, unaweza ukazifuatilia ukaziangalia, lakini bado unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba zilizopita kwenye skrini hapo, nikakupa maelekezo mazuri, nikakuelekeza mahali sahihi, na jina la Bwana likabarikiwa na ukawa na furaha katika maisha yako, maana kumcha Bwana huongeza siku za mtu. Basi baada ya kusema hayo, nataka nikutakie baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Sante kwa ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Sante kwa muda na nafasi ambao umenipa kusema na watu wako hawa. Sante kwa mtu huyu aliyetazama na kufuatilia kipindi hiki. Baba, mbariki, msaidie na kumwezesha Bwana, muongoze na kumtia nguvu mahali alipokuwa akisita sita, mahali alipokuwa akikwamakwama katika kufanya maamuzi ya wapi akafanye na kukuabudu wewe. Baba, msaidie, achilia neema yako juu yake, hata kama ni mgonjwa na ni mdhaifu, Baba mponye kwa jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu zako juu yake, e Bwana, ukamtakase na kumponya kwa damu yako ya thamani. Sante kwa sababu ni Mungu tuponyaye, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, usikose kipindi kinachofuata. Amen.